Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya kuwa na maombi ya utangulizi huko mbele kama tulivyoomba kwa habari ya kumshukuru Mungu, kwa habari ya mipango yetu na kuachilia ulinzi kwenye ratiba na mipango yetu ambayo Mungu ametupa, ninatamani twende mbele za Mungu tuangalie kipengele kingine ambacho pia tutachukua nafasi ya kwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaoandika, naomba andika toba na kusamehe na kusahau. Toba, kusamehe na kusahau. Toba, kusamehe na kusahau. Ninatamani twende mbele za Mungu tukamsihi Mungu kwa ajili ya mienendo na tabia ambazo inawezekana tunazo au tumetembea nazo mwaka 2024 na sasa tumeingia kwenye mwaka 2025. Miongoni mwa mambo ambayo wana wa Mungu tunahitaji kuyafanya tunapoanza msimu mpya au tunapoanza mwaka mwingine ni pamoja na kuwa na kitu kinachoitwa kuachilia. Kuachilia ni kusamehe, lakini haiwezekani kusamehe kama wewe mwenyewe hujasamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena, haiwezekani kusamehe ikiwa wewe mwenyewe haujasamehewa. Kwa tafsiri nyepesi tunasema kabla ya wewe kuanza kusamehe lazima ujue ipo gharama ya Yesu Kristo ambaye alitoa msalabani kwa ajili yako. Alisamehe akaachilia kwa ajili ya makosa na maovu mengi ambayo mwanadamu alikuwa anayakosa mara kwa mara, alikuwa anayatenda mara kwa mara. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo, anaongea wale malaika na wazee 24 wanapoona kile kitabu ambacho kilikuwa kimeandikwa makosa yetu, kilikuwa kimeandikwa dhambi zetu, kilikuwa kimeandikwa udhaifu wetu. Wanapokiona kile kitabu wanaona kabisa hakuna mtu mwingine anayeweza kukifungua kile kitabu, kwa sababu kilikuwa kimebeba dhambi za kila namna. Kwa hiyo malaika na wale wazee 24 wanaenda mbele za Mungu, mbele za Yesu, wanaimba wanasema, wastahili wewe kukitoa kitabu hicho na kuifungua mihuri, mwana kondoo wa Mungu uliyechinjwa, wewe ndiye unayestahili. Kwa hiyo tunapoenda kusamehe, tunapoenda kuomba toba na kuachilia ndani ya moyo wako, kumbuka sana ya kwamba unalazimika kusamehe, unalazimika kuachilia, kwa sababu na wewe kuna mtu aliyekufa kwa ajili yako pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kusamehe kama yeye hajasamehewa. Hakuna mtu mwenye uwezo huo. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Isaya, naomba labda nianzie kwanza hapo kabla sijaingia kwenye hiki kitabu cha Mathayo. Nisome vitabu viwili ambavyo sijaviandika hapa, alafu angalie neema ya Mungu ilivyo kubwa kwa ajili yetu. Kitabu cha Isaya ile sura ya kwanza, kabla sijaenda kutoa hizo tafsiri zingine, Isaya sura ya kwanza na ule mstari wa 18. Isaya sura ya kwanza kuanzia ule mstari wa 18. Kuanzia ule mstari anasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji. Eneo hili linazungumzia habari ya mtu kwenda kutubu. Unapoenda kutubu, Biblia kwenye hiki kitabu inajaribu kukusemesha kiwango cha ukubwa wa dhambi zako, kiwango cha dhambi zako mahali ambapo zimefikia. Biblia inasema zimefikia kiwango cha kuwa nyekundu sana. Na anaposema zimefikia kiwango cha kuwa nyekundu sana, anasema iko neema moja tu ambayo inaweza ikazifuta hizo dhambi, inayoweza ikaondoa huo wekundu na kubakisha kuwa nyeupe, kuanza kuonekana moyo wako ni mweupe, hauna hivyo vitu. Kipengele cha kwanza ambacho Mungu anatusemesha kwenye hili eneo ni kwenda mbele zake na kutubu dhambi zetu kwa uwazi bila kuficha kitu chochote. Kwenye Nyakati ile 2:7-14, Nyakati wa pili 7:14 anazungumza habari ya kitu hicho hicho. Na kwenye Isaya pale mbele anasema kama mkikubali na kutii, mstari ule wa 19, mtakula mema ya nchi. Kwa hiyo sasa tunapoenda kutubu mbele za Mungu, nenda kamwambie Mungu madhaifu ambayo unaweza kuwa umetembea nayo, makosa ambayo unaweza kuwa umetembea nayo, Kwa mwaka uliopita, hata sasa tulipoingia kwenye mwaka mpya, kuna baadhi ya vitu ambavyo wana wa Mungu vimekuwa ni sababu ya kutuzuilia. Anasema dhambi zetu zikiwa nyekundu kwa kiwango chochote kile, kwa ukubwa wowote ule, anasema watu hawa wakijinyenyekesha mbele zangu kwenye ile nyakati, wakijinyenyekesha mbele zangu na kuacha dhambi zao, anasema mimi Mungu nitasikia kutoka mbinguni, nitawasamehe. Kwa hiyo sasa shetani hana jeuri yoyote ya kwenda mbele za Mungu kupeleka makosa yako. Hana jeuri ya kwenda mbele za Mungu kupeleka dhambi zako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ametuhakikishia kwenye neno lake ya kwamba tukienda mbele za Mungu kwa toba atatusikia na atatusamehe kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kosa linalofanyika na wana wa Mungu kwenye hili eneo la kusamehe, kosa linalofanyika na wana wa Mungu, wao hawataki kuachilia, wao hawataki kusamehe, alafu wanataka Mungu awasamehe. Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Angalia kwenye kile kitabu cha Mathayo, kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 14 na 15. Ukianzia kule juu pia kinaeleza vitu vizuri kidogo, lakini mimi nataka nianzie kwenye hiyo Mathayo sura ya 6 mstari ule wa 14, mstari ule wa 14 na 15. Tumefika wote? Anasema hivi: kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kutubu, unapoenda mbele za Mungu, kabla haujaanza kuzungumza dhambi zako, kuzungumza makosa yako, kuzungumza uovu wako, Biblia inatutaka jambo la kwanza tuhakikishe tumesamehe kabla hatujataka sisi kusamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema dhambi zenu zikiwa nyekundu zitakuwa nyeupe kama theluji, zikiwa nyekundu sana kama bendera zitakuwa nyeupe kama sufi. Lakini sheria ya dhambi zako kuwa nyeupe, sheria ya wewe kuwa mweupe kwenye moyo wako, lazima urejee kwenye hii Mathayo. Kama mkiwasamehe watu makosa yao na dhambi zao, nami Mungu nitawasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, angalia haya maagizo ya Yakobo aliyokuwa anawapa ndugu zake wakati wanaenda kwa Yakobo, wakati wanaenda kwa Yusufu. Biblia inazungumza kitu ambacho kilifanyika ili Yusufu aweze kubarikiwa, aweze kuishi kwanza na ndugu zake kwa uhakika. Kuna vitu ambavyo baba yake Yakobo, kwa sababu alijua kutafsiri ndoto, aliviagiza kwa ndugu zake. Angalia kitabu cha Mwanzo sura ya 50. Ile Mwanzo sura ya 50. Natamani twende mbele za Mungu tukiwa watu ambao tuna haki ya kwenda kudai kwenye huu mwaka tunaoelekea. Yakobo ile sura ya 50 na ule mstari wa 15 na 17. Kitabu cha Mwanzo sura ya 50 ule mstari wa 15 na 17. Mwanzo 50, 15, 17. Biblia imetunza maneno yake kwa namna hii. Ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atachukia, naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba awaachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Naomba nirudie tena hii mistari. Wakapeleka watu, okay. Ndugu zake Yusufu walipoona ya kwamba baba yao amekufa, walisema, labda Yusufu atatuchukia, naye atatulipa maovu yetu tuliyomtenda. Wakapeleka watu kwa Yusufu kunena, baba yako alitoa amri kabla ya kufa kwake, akasema, mwambieni Yusufu hivi, naomba uachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye.
Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya ukianza kuyatazama vizuri, pale katikati kuna neno amri ya baba yako. Sio kama umeiona ile amri ya baba yako. Baba yake Yusufu ambaye ni Yakobo aliamuru ya kwamba mkamwambie mwanangu Yusufu, kusamehe sio ombi, kusamehe ni lazima, ili baba yako wa mbinguni akusikie, ili baba yako wa mbinguni akusamehe, ni lazima kwanza ukumbuke kuachilia makosa ya ndugu zako, kwa sababu ni amri. Na amri hii anaizungumza hapa ipo kwenye zile amri kuu za Mungu. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo kusamehe sio jambo la kuomba, kusamehe ni jambo la lazima. Ukitaka kwenda kusamehewa na Mungu, lazima ukubali na wewe kusamehe, kwa sababu wewe ulisamehewa kwanza kabla wewe hujaanza kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nitoe mfano huu tena. Mnamkumbuka yule ndugu mmoja kwenye Biblia, sikumbuki ni kitabu gani, aliwiwa deni kwa mtu mmoja, deni la fedha nyingi sana. Alipofika pale, yule mwenye deni akamsamehe. Alipomsamehe yeye naye kuna watu walikuwa anawadai, si kama mnakumbuka hiki kisa. Wakati anawadai akafika pale akamwambia, nipeni fedha yangu. Wale watu wakamwambia hakuna. Wakafika hatua mpaka ya kwenda kutaka kuuza watoto, akasema siwezi kuwasamehe deni langu, lazima mnilipe. Biblia inasema yule wa kwanza aliposikia habari zake alienda akamkamata akamwambia, utauza hadi senti yako ya mwisho, siwezi kukuachia mpaka uhakikishe umelipa, kwa sababu wewe uliposamehewa hukutaka kusamehe wenzio. Kwa hiyo toba haina maana kama hutaki kuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu anaelekezwa na ndugu zake kwamba tunaomba, baba yako alisema waachilie watu. Tena pale mbele anasema watumwa wa Mungu yako baba. Yaani wale watu walikuwa ni watoto wa Yakobo, lakini ni watumwa wa Mungu. Kwa hiyo sasa unapomfungia mtu makosa yake, uelewe kabisa unafungia na kilicho ndani yake ambacho ni cha Mungu. Samehe. Tunaanza mwaka, tunaanza msimu. Miongoni mwa vitu ambavyo natakiwa kuvizingatia sana ni kusamehe wale wote waliokukosea na kuanza safari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Zaburi ya 51. Zaburi ile ya 51 na ule mstari wa 9. Hivi vitabu sikuviandika mahali hapa, lakini natamani vitusogeze tunapoenda kuomba toba, tunapoenda kuachilia watu wengine makosa yao, tukwambie Mungu tumesamehe kabisa na tumeachilia. Zaburi ile ya 51 na ule mstari wa 9, Biblia inasema, Zaburi ya 51 mstari wa 9, maneno ya Mungu yametunzwa hivi: ustiri uso wako usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, ustiri uso wako, uso wako ustiri, usitazame dhambi zangu, uyafute makosa yangu yote. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu kusema Baba, ninaomba unisamehe, uwe na uhakika Mungu amesikia na anaenda kufuta dhambi zako zote. Na sheria ya kwanza tumezungumza, ili Mungu aweze kufuta dhambi zako zote, sheria yake ni kusamehe kwanza waliokukosea. Sheria ya pili, kutokurudia kutenda tena dhambi. Nakumbuka yule mwanamke aliyefumaniwa anazini, wale jamaa wakataka kumpiga mawe. Yesu alipowatazama akainama chini kuchora, alipoinuka hawapo, akamwambia yule mwanamke, kuna yeyote aliyekuhukumu? Yule mwanamke akasema hakuna. Akasema basi na mimi sikuhukumu, enenda zako usitende dhambi tena. Tunaanza huu msimu, wana wa Mungu. Natamani sana Mungu akaone haki ya kutusamehe ndani ya mioyo yetu. Mungu akaone haki ya kwenda kuachilia makosa ya ndugu zetu. Kinachotokea kwenye ulimwengu wa roho, unapoenda kuomba toba, kusamehe na kusahau. Usisahau hilo neno. Watumishi wa Mungu wengi sana wanasamehe lakini hawasahau. Hebu fikiria yule mtusi wako, inawezekana kumsahau. Angalia ukubwa wa matatizo na ukubwa wa shida alizokuletea.
Inawezekana kusahau? Wote wamepita kwenye mitandao, sitaki kuzungumza kwenye mitandao yanayotokea kwa mwimbaji mmoja maarufu. Wale ambao wamesikia habari za mwimbaji mmoja maarufu, wazazi wanalalamika kwamba hawatunzi na ni maarufu, anatembelea magari makubwa, magari mazuri, badala yake anamtunza mtoto aliyemwokota. Fikiria mzazi wa huyu binti, mzazi wake ameenda kwa huyo mtoto ambaye sio tumbo lake, sio uzao wake, amemfungulia maduka makubwa, lakini wazazi hata nguo zao zimechakaa. Fikiria ungekuwa wewe ndio mzazi wa yule mtoto, inawezekana kumsamehe? Na bado unamuona anaendelea na fedha na mali na kila kitu kinaendelea. Unapoenda kusamehe, hakikisha unamuomba Mungu anakupa roho ya kusahau. Okay. Mtumishi anaelewa hapa mbele. Kuna mahali tulikuwa tunafanya huduma, ilikuwa ni huduma ngumu kidogo, ambayo tumetembea nayo zaidi ya miaka 5, nafikiri 4 5. Tulipokuwa tunaingia kwenye ile huduma, aliyekuwa anatendewa, mtendewa, anasema hivi, mimi siwezi kusamehe. Na anapoingia kwenye maombi, anaomba maombi ya kifo kwa ajili ya yule adui. Kwa namna hiyo, Mungu alifunga mlango wa kujibu yale maombi. Tulichokuwa tunakifanya, yeye anapoomba hayo maombi ya kuua na Mungu asimsamehe huyo mtu, sisi wawili tunaanguka mbele za Mungu kwa ajili ya kuanza kuomba TOBA. Tunaomba TOBA ili Mungu asamehe na aondoe lile jambo. Na Mungu alisikia kabisa maombi yetu akasamehe na akaondoa lile jambo, lakini muhusika hayuko tayari kabisa kusamehe. Okay, ngoja niseme, mtumishi yeyote wa Mungu, mtumishi yeyote wa Mungu lazima aelewe kusamehe sio jambo jepesi. Yaani kuachilia sio jambo jepesi. Na bahati mbaya sana tunaona tunaomba TOBA. Tunaomba TOBA hapa na tutamwambia Mungu achilia kabisa. Ajabu kubwa sana, unapoachilia hapa, mtu wa kwanza kukutana naye kwenye malango yako anaweza kawa ni mtesi wako. Na hapo ndipo kwenye kipimo cha imani ya mwana wa Mungu. Ni kweli mimi nimekusamehe, lakini wa kwanza kukutana naye ni yeye. Au umesamehe kabisa, alafu usiku naota anakuja kufanya vitu vya ajabu. Moyo unafyatuka, unainuka mara mbili. Kwa hiyo kusamehe sio jambo jepesi. Lazima uruhusu nguvu ya Mungu ndio imiliki moyo wako. Nguvu ya Mungu ndio imiliki roho yako. Usiporuhusu hiyo nguvu ya Mungu kumiliki moyo wako, kumiliki roho yako, uwe na uhakika kabisa, kwa sababu mtesi wako bado anaonekana. Unakaribisha presha kwenye maisha yako, unakaribisha magonjwa kwenye maisha yako, unakaribisha magonjwa ya mifupa, unakaribisha BP za kupanda na kushuka kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu watesi wa Yusufu hawajafa, bado wapo. Nafikiria hawa jamaa wamemtesa Yusufu, wakamtupa kwenye birika, wakamuuza utumwani, alafu kesho wanafika wanasema tunaenda kwa Yusufu kuomba chakula. Unafikiri ni jambo jepesi Yusufu kuachilia? Ndio maana Biblia kwenye hii mistari inasema Yusufu alipoona ndugu zake alilia kwa uchungu. Hakulia tu kwa sababu ndugu zake alipotezana nao kwa muda mrefu, alilia kwa sababu aliyakumbuka waliomtenda. Lakini neno moja, Baba ametoa amri, waachilie ndugu zako makosa yao. Kwa hiyo najua kabisa unapoonana na mtesi wako kuna kitu kinaumbika kwenye moyo wako usiporuhusu neema ya Mungu ndani yako. Fikiria Yesu amekamatwa msalabani, amepigwa. Alafu kabla hajafa pale msalabani kuna jamaa anainuka anasema, kama wewe ni mwana wa Mungu ushuke kutoka msalabani na sisi pia utushushe. Na mwingine anaongea. Alafu Yesu anapomaliza wamempiga, wamemtoboa, wamemjeruhi, wamemvua nguo, wamemtemea mate, wakamnywesha siki na sifongo. Alafu Yesu anapomaliza anasema, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Nisikilize, adui yako anapokuja kukukosea hajui analolitenda, ila ni roho inayomsukuma kuja kufanya hicho anachofanya kwako. Tunaenda pamoja? Kwa hiyo adui anapokuja kufanya makosa kwako, analolifanya yeye hajui. Ndio maana ukitaka ujue kama hajui, mwombe Mungu aiondoe roho iliyokuwa ndani yake, abaki yeye kama yeye. Utaona kitu anachozungumza kwamba sikujua kabisa makosa niliyokuwa nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nikusemeshe tena hii. Suna wazazi.
Wale wenye wazazi, si una wazazi wako? Hebu fikiria hao wazazi wako umewatunza mara ngapi? Na kama wangeamua kuachilia ile laana ya wazazi. Biblia inasema mheshimu baba yako na mama yako ili upate heri na siku nyingi duniani. Fikiria hawa wazazi wako wamekuwekea wigo kwenye hii sentence. Kwa lazima twende mbele za Mungu ili milango yetu ifunguke sawa sawa. Lazima twende mbele za Mungu tukaachilie. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa kuachilia, uwe na uhakika kabisa. Unapoenda tena wakati mwingine, nenda mbele za Mungu unaposamehe, yani unaposema mimi Mungu ninasamehe, namsamehe fulani na fulani na fulani, kwenye ulimwengu wa roho unawaombea waishi siku nyingi. Si ndio tafsiri? Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho unawaombea waendelee kuishi siku nyingi. Lakini kwa nini wanaishi siku nyingi? Mungu kama alitaka kuangamiza, anaghairi kuangamiza kwa sababu ya rehema yako. Mungu anapoghairi kuangamiza, anaachilia neema. Unisikilize kwenye hili, litakusaidia. Unaposema Mungu mimi ninawasamehe hawa ndugu zangu, haina maana na Mungu amewasamehe. Hivi unanielewa ninachokufundisha? Ninawasamehe kwa ajili ya makosa walioyafanya. Wameroga wanangu, sawa, nimewasamehe kwa ajili ya haya makosa. Haina maana kwamba damu ya watoto wako imeondoka kwenye mikono ya wale wachawi. Isipokuwa Mungu anawapa kipindi kirefu cha neema, labda watatengeneza, kama ile Luka tuliyosoma, akasema labda tuitilie mbolea. Kwa hiyo Mungu anawapa kile kipindi cha neema. Unaposamehe unafungua mlango wa neema kwa ajili ya hawa watu. Ule mlango wa neema unapofunguka, wengine watapona kwa sababu watakutana na Injili, wataokoka. Wengine watashupaza shingo. Hawa walioshupaza shingo ndio wale ambao Biblia inasema katika wote ulionipa hajapotea isipokuwa tu yule mwana mpotevu ndiye akapotea. Haleluya. Kwa hiyo unaposamehe unafungua mlango wa neema kwa ajili ya hawa wengine ili waweze kutengeneza. Unapowafungia dhambi, unapowafungia makosa, unaposhindwa kusamehe, unafunga mlango wa wao kushindwa kwenda kutengeneza, kushindwa kwenda kutubu. Kwa hiyo tukitaka watu waokoke wengi, lazima tukubali kusamehe ili wengi wajue neema ya Mungu waende kuokoka. Sikiliza mwana wa Mungu, nikimkosea mama hapa, nisiporudi kuomba msamaha, hata nikienda kuongozwa sala ya toba, haina maana kwamba Mungu amenisamehe kosa nililomfanyia yule mama, kwa sababu moyo wangu unanishuhudia nilimkosea. Kwa hiyo hata ningeongozwa sala ya toba, kifungo changu kwa yule mama kiko pale pale. Njia pekee ya mimi toba yangu kukubalika na Mungu ni kumwambia mama nisamehe, au nisipomwambia mama nisamehe, mama achilie, alafu niende mbele za Mungu nikute kuna mlango ambao umefunguka kwa sababu mama aliachilia. Sasa swali linakuja, ni wangapi umewafungia mlango wa neema? Ni wangapi? Takueleza kwa nini nasema umewafungia mlango wa neema. Takueleza. Mamlaka ambayo Mungu ameiweka ndani ya mwanadamu ni kubwa sana. Ni kwa vile tu wana wa Mungu hatuelewi kwamba hii mamlaka ni kubwa, lakini ni kubwa sana kiasi kwamba Mungu anatulazimisha. Kwa nini Mungu anatulazimisha tusamehe? Hebu fikiria, si unakumbuka kwa Nuhu tumesoma kwenye ile gharika? Fikiria Mungu amewaangamiza wale wote. Kwa nini alimwacha Nuhu? Hivi nafikiri katika watu 200 Nuhu alionekana tu ni mwenye neema kawaida. Alafu Mungu anapoangamiza watu wote, cha ajabu kinachokuja kutokea, anakuja tena kumtengeneza mwanadamu kama yule yule aliyeharibu bustani ya Eden, akaharibu Sodoma na Gomora. Anabaki bado ni yule. Kwa nini Mungu hamuondoi? Kwa sababu ya vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yake. Ndio maana kusamehe ni lazima. Ukiwafungia watu mlango, ukisoma kwenye ile Mathayo, hebu angalia Mathayo 16. Ngoja nisome hii kitabu cha Mathayo 16, alafu angalie ukubwa wa jambo ambalo unalo. Kitabu cha Mathayo 16 na ule mstari wa 18 na 19. Uangalie namna ambavyo Mungu amekupa kitu kikubwa sana, na hao ambao wasamehe uone kitu wanachotembea nacho duniani. Mathayo 16 na ule mstari wa 18. Ule 18 sio rasmi sana, lakini ule wa 19 ni rasmi zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 18 Biblia inasema hivi: nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Nami nitakupa wewe, mstari wa 19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Lolote utakalolifunga duniani wewe na mbinguni limefanya nini? Yaani tafsiri nyepesi ni kama Mungu anataka kumwambia Petro hivi, Petro, mambo yako yote, mamlaka zote nimekukabidhi, mamlaka za kiungu zote Petro nimekukabidhi. Lile utakalolisema, utakalolizungumza duniani Petro, mimi Mungu siwezi kuliingilia, talibariki na litaenda hivyo. Mwingine hanielewi. Unakumbuka kwenye kitabu cha Yoshua, Yoshua wakati anaifunga Yeriko, wasomaji wa Biblia wanaelewa. Yoshua alipoifunga Yeriko alisema yeyote, baada ya yale yote kupita, Yeriko ilikuwa imefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Yeriko ilipopigwa, Yoshua anasimama anasema, yeyote atakayejenga misingi kwenye hii nchi ya Yeriko atafiriwa na mtoto wake wa kwanza. Atakapojenga milango atafiriwa na mtoto wake wa mwisho. Yule aliyeenda kujenga pale Yeriko alifiriwa na mtoto wa kwanza, akafiriwa na mtoto wake mdogo. Kwa nini? Kwa sababu mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, mtakalolifungua, yani kitendo cha kusema mimi nimemsamehe Mlwafu, tayari amefunguliwa. Kwa hiyo wewe mwanadamu umepewa mamlaka kubwa, ndio maana kusamehe Mungu anakulazimisha, lazima usamehe. Usiposamehe naye akusamehe. Tafsiri nyepesi, unaelewa nini? Hebu niangalie huko. Tumesoma kwenye ile Mathayo, anasema hivi, mkiwasamehe watu makosa na dhambi zao, na mimi Baba nitawasamehe. Umeelewa hiyo sentensi? Bali msipowasamehe, na mimi Baba yenu sitawasamehe. Tafsiri nyepesi, laana ya mtu ambaye hajasamehe haifiki popote, haifungwi mbinguni, haifungwi duniani. Yule mwingine anabaki huko. Umeelewa nilichokizungumza? Yaani kama wewe Yesu hajakusamehe, ujue maneno yako sio amri, hayawezi kumfunga mtu yeyote. Sheria ya maneno yako kumfunga mtu yeyote, lazima kwanza Yesu akusamehe. Na sheria ya Yesu kukusamehe, lazima wewe usamehe kwanza. Kwa hiyo ili tuweze kulitekeleza hili neno, tukitaka kufunga mambo duniani tukubali kusamehe. Lakini tukitaka tusifunge mambo duniani na mbinguni, tusisamehe. Simple tu. Laana yako haimpati mtu yeyote, itawapata tu watoto wako kwa sababu ya ile laana ya baba na mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusamehe sio ombi, ni lazima. Tunaenda pamoja? Okay, ngoja niendelee tena. Niendelee mbele kidogo. Kila mwana wa Mungu lazima ajue kusamehe na kusahau. Hii nimeizungumza. Kusamehe na kusahau sio jambo rahisi ikiwa nguvu ya Mungu, yani Roho Mtakatifu, haijahusika kikamilifu ndani yako. Sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi. Na labda usisamehe kwa sababu ni agizo la Mungu kwamba usimsamehe huyu. Kuna maagizo yapo. Unaona wana wa Israeli waliambiwa kwa ajili ya Wahamasi kwamba hiki pigeni mpaka kiishe duniani, pigeni mpaka kiishe. Na chenyewe ni kwa sababu Wahamasi si watu wa kawaida. Hawa Wahamasi wanapatikana kwenye ile Mwanzo 6. Wana wa Mungu wakazaliana na malaika, wana wa Mungu wakazaliana na wana wa wanadamu, kikatokea kizazi cha Wanefili. Kizazi cha Wanefili kikaenea duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ujue kusamehe sio jambo rahisi, lakini ruhusu moyo wako kuachilia, upate amani, hizo pressure ziondoke. Unajua kwa nini haziondoke? Ni kwa sababu hujasamehe na neno lako sio amri. Wachawi wamekufungia, unaamini ukiomba Mungu atakusikia. Hawezi, hawezi, hawezi kukusikia, hawezi. Labda kama sio Mungu anayeshika maagano, lakini kama ni Mungu anayeshika maagano, hawezi, hawezi. Na bahati mbaya au nzuri, sikiliza mwana wa Mungu, unaposamehe ni kweli unaweza ukaendelea kusumbuka, lakini Mungu kuna viwango atakavyokuwa na kuinua na watesi watakuwa wanaona. Na ndio maana wanapoona Mungu anakuinua, wanaanza kung'ang'ana kupiga mafanikio yako ili ushuke chini, wanakuta bado haushuki. Ni kweli inawezekana afya imetetereka, lakini mafanikio yako bado yanainuka. Wamejaribu, sikiliza, hakuna mchawi anayependa kukutesa tu. Sifa ya mchawi akikutesa akiona imeshindikana anataka kukuua. Lakini mpaka leo uko hai, hauoni kama ni neema ya Mungu bado inakulinda. Na mafanikio yanaenda, watoto wanasoma, nyumba inaendelea kustawi zaidi na zaidi. Mungu anataka wayatazame hayo ili wajue, waache kutegemea uchawi wao, wamtegemee Mungu anayekupigania wewe.
Haleluya. Mkiwasamehe makosa yao, na Baba yetu atakusamehe, Baba yako atakusamehe, na Mungu wako atakusamehe. Lakini sheria, kubali kuwasamehe. Ukiwasamehe usahau. Usiwe kama wale waimbaji wanaona nimekusamehe lakini sitakusahau. Hakuna msamaha ambao unamsamehe mtu afu usimsahau. Hakuna. Nimeona mama mmoja wa Kiarabu, kama wote tuliona kwenye TV, UTV. Yule mama, hii dunia ina mitihani mingi sana. Neema ya Mungu isipokuwa ndani yako. Yule mama ni mzee sasa. Ni mzee, nafikiri ndani hakuna mzee kama yule mama. Ni mzee sana. Aliolewa na mwanaume wakaishi. Bahati mbaya, bahati nzuri wakajenga Dar es Salaam. Wamejenga nyumba kubwa nzuri, zipo Dar es Salaam. Wakabahatika kuzaa watoto. Walipozaa watoto, yule mama amewazaa wale watoto. Wale watoto walipofika hatua wakawa watu wazima. Walipokuwa watu wazima, wakamfukuza mama yao kwenye ile nyumba. Alafu wakauza ile nyumba. Ungekuwa wewe mama, ungefanya nini? Miaka 25 mama anapambana kurudisha nyumba. Wanaomdhulumu nyumba huyu mama ni wale aliowazaa. Miaka 25. Kesi zinaenda mahakamani zinarudi. Zinaenda mahakamani zinarudi. Mpaka bibi, kumbuka miaka 25 huyu mama alikuwa binti. Sio kama mnanielewa ninachozungumza. Kwa sababu yule mama anaonekana ana kwenye miaka 70 80. Sasa kama miaka 70 80, maana yake alikuwa na miaka kwenye 50, kwenye 40 mpaka anazeeka. Mama anahangaika kwenye nyumba za kupanga, nyumba yake watoto wamemnyang'anya, nyumba aliyojenga yeye na mume wake. Kesi imeenda miaka 25, akaja hakimu mmoja akampa haki yule mama. Alipompa haki yule mama, yule mama kafurahi, akarudi kwenye nyumba zake. Lakini waandishi wa habari wanamhoji, sasa mama, utawasamehe watoto wako? Anasema katu siwezi kuwasamehe mpaka naingia kaburini. Ungekuwa wewe ungewasamehe? Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuke sasa hauna nguvu ya kujenga tena. Ndio maana nimezungumza pale juu kwamba kama neema ya Mungu haijaingia ndani yako, msamaha sio kitu lele mama. Sio kama kitu cha kuongea mdomoni unavyoweza ukaenda nyumbani ukachukua kijiko cha waru ukaweka mdomoni. Msamaha hauko hivyo, kwa sababu msamaha unatoka kwenye vilindi vya moyo, kwenye madhabahu ya moyo, kule anakoketi Mungu na shetani, kule ndiko msamaha unatoka, unapanda, unachanua, unakuwa. Sasa itategemeana kwenye moyo wako nani amekaa ili uachilie. Kama ni shetani amekaa, ujua uweze ukaachilia hilo jambo. Lakini kama ni Mungu amekaa, utaachilia, kwa sababu unajua na wewe unaishi kwa neema na uko hapo kwa neema, utaachilia tu kiurahisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ngoja nizungumze tena hii kidogo alafu tukaombe muda mchache. Ngoja nisogee kwanza kwenye haya mambo manne. Kwa nini tumeamuliwa toba, kusamehe na kusahau? Kwa nini Mungu anatutaka tusamehe, tuombe toba, tusamehe na kusahau? Sio kusamehe. Usisahau neno kusahau ndio lina msisitizo zaidi. Kwa nini tumeamuliwa? Hatujaombwa, tumeamuliwa. Yaani toba, kusamehe na kusahau sio ombi kutoka kwa Mungu, ni lazima. Kwa nini tumeamuliwa toba, kusamehe na kusahau? Ziko sababu nyingi ambazo tumeamuliwa ili tuweze kusamehe. Sababu ya kwanza, tu mfano halisi wa sura na nguvu za Mungu. Hii ndio maana Yesu anataka tusamehe. Sisi ni mfano halisi wa sura na nguvu za Mungu. Unaelewa nikisema nguvu za Mungu? Ningekufundisha huko, ningekuwa nafundisha somo la nguvu za Mungu. Ukisema nguvu za Mungu, nguvu za Mungu, maana yake umetaja kiti cha enzi cha Mungu, umetaja damu ya Yesu, umetaja jeshi la malaika, umetaja na vingine vyote. Sasa kwenye Mwanzo anazungumza habari ya Mungu akawafanya mwanaume na mwanamke. Kwa mfano wa Mungu alimfanya mwanaume na mwanamke, akawaumba, akawaweka kwenye bustani ya Edeni. Alipowaweka kwenye bustani ya Edeni akasema, enendeni mkazaliane, enendeni mkaitawale dunia. Pale mbele anasema samaki na ndege na kila kitu vyote vitakuwa chini yetu.
Umeiona hiyo? Sasa angalia kosa linapokuja kufanyika ni hapa. Kama tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu ndani yetu, ukishindwa kusamehe, uhalisia wa sura na mfano wa Mungu vinaondoka ndani yako. Vikiondoka ndani yako, wewe sio mmiliki tena wa samaki wa baharini na ndege wa angani. Tukifika huko mbele nitaongea kitu kidogo kinachoitwa mifumo, utanielewa. Kwa hiyo ili uweze kuwa mmiliki wa vitu vyote duniani, lazima uwe na mfano na sura halisi ya Mungu. Sura halisi ya Mungu inatengenezwa na neno linaloitwa toba na msamaha. Toba na msamaha na kusahau kabisa. Hivi vikiumbika ndani ya mwanadamu yeyote, uwe na uhakika kuna vitu vitakaa mbali na huyu mtu. Mfano, mtu mwenye kuachilia, mtu mwenye toba, namba moja, ana muda mrefu wa kuishi duniani. Kwa nini? Ni mfano halisi na sura ya Mungu, hawezi kuondoka haraka. Namba mbili, mtu mwenye mfano halisi na sura ya Mungu, magonjwa yatakaa mbali na yeye, pressure, kisukari na vitu vingine, kwa sababu vingine vinatengenezwa na roho ya kutosamehe. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Lakini zaidi, mtu mwenye mfano halisi wa Mungu, lolote atakalolifanya litafanikiwa, kwa sababu anayelifanya ni mfano halisi na sura ya Mungu, ambaye Mungu kwa yeye, kwa neno lake vitu vyote vilifanyika. Pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Sasa sikiliza, Biblia inasema hivi, hapo mwanzo kulikuweko neno, kwenye kitabu cha Yohana, si ndio? Naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kule mbele anasema pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Amezungumza hayo maneno. Baada ya kuzungumza hayo maneno, Biblia inasema Yesu akaenda akasulubiwa, akafa msalabani. Alipokufa msalabani, akakaa na wanafunzi wake zile siku chache. Alipokaa na wanafunzi wake zile siku chache, akanyakuliwa mawinguni, akaenda. Si ndio? Kama Yesu alienda mbinguni na anazungumza habari anawaletea huyo mwingine, kama Yesu alienda mbinguni, aliyebaki na matamko duniani ni mwanadamu. Angalia kitabu cha Zaburi ya 8. Zaburi ya 8. Sisi ni mfano halisi wa Mungu, lazima tusamehe. Ndio maana amesema atakayewagusa nyie amegusa mboni ya jicho langu. Sio kama umeiona hiyo mistari. Atakayekugusa wewe amegusa mboni ya jicho langu. Usipambane kujitetea, pambana kuruhusu nguvu ya Mungu ipambane na maadui zako. Mwingine hajanisikia. Maadui zako wanapokuja kwako, usiweke roho ya kinyongo moyoni kutosamehe, lakini ruhusu nguvu ya Mungu ipambane na hao maadui zako. Usiweke kinyongo, kwa sababu utakufa bure na maadui watabaki wanaishi. Haleluya, haleluya. Utakufa, maadui watabaki wanaishi. Na unajua kwa nini maadui wana maisha marefu? Hivi unaelewa kwa nini wachawi wana maisha marefu? Kwa sababu kuna neno linawalinda kwenye Biblia. Neno lenyewe linalowalinda ni lile kwenye Luka. Bwana, usiukate huu mti mapema, acha tuutilie mbolea na samadi, labda mwakani utazaa. Ili neno linawalinda wachawi wote duniani na wabaya wote. Kwa hiyo hata ungeomba ungesema ninawaua, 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 wakifa ni kwa sababu Yesu ameamua waondoke. Kwa sababu kama hujawasamehe neno lako haliwezi kuwaua. Lazima wasamehe ili neno lako liwaue. Haleluya. Angalia Zaburi 82 na ule mstari wa 6. Nataka nikuonyeshe kwamba neno lako ni amri. Lakini kwenye hii Zaburi nataka nikuonyeshe wewe ni nani. Zaburi ya 8. Zaburi ya 8. Zaburi 82 samahani. Zaburi 82 na ule mstari wa 6. Zaburi ile ya 82 na ule mstari wa 6. Zaburi ile ya 82 na ule mstari wa 6. Maandiko yametunzwa hivi. Ule mstari wa 6. Maandiko yametunzwa hivi. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Ukiona Biblia inasema msiwe na miungu mingine, anaweza kazungumza ile miungu ya kutengeneza vinyago, lakini kikubwa anachokimaanisha Mungu, Maana yake asiwepo mtu wa kumwabudu mwanadamu mwenzake. Anaposema mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa Baba yenu aliye juu nyote pia. Hilo neno miungu sio zile Ashera. Umenielewa vizuri? Okay, miungu ni wingi, umoja wake utakuwa nini? Utakuwa Mungu. Sasa soma hapa kwa umoja. Biblia inasema hivi kwenye mstari wa 6, anasema hivi, mstari wa 6 anasema, mimi nimesema wewe ni Mungu na mwana wa aliye juu. Kama wewe ni Mungu, uwe na uhakika Mungu aliyekuumba wewe anajua neno lako likisema limelani, likisema limefungwa. Kwa hiyo hata ruhusu kinywa chako kusema maneno ya upumbavu kwa namna yoyote ile. Atahakikisha amekubana kwenye engo kwa sababu ya cheo alichokupa. Ndio maana alipomwangamiza mwanadamu kule kule Sodoma na Gomora, bado akarudi kumtengeneza mwanadamu wa namna ile ile. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu kingine chochote kilichopewa mamlaka ya kiungu duniani zaidi ya mwanadamu. Ndio maana Mwanzo ukisoma Biblia inasema Mungu alipotengeneza vitu vyote akaona ni vizuri, akamwambia Adamu, viite majina yao. Adamu akaanza kusema huyu ni mwanamke, huyu ni simba, huyu ni tembo, huyu ni sungura. Mungu amekaa kimya. Kwa nini? Kwa sababu ameshusha mamlaka kwa mwanadamu, hawezi kuingilia vitu vyote. Okay, ngoja nikusemeshe tena hivi utanielewa ninaposema ameshusha mamlaka kwa mwanadamu. Hivi hii dunia kama Mungu asingeweka uungu kwa mwanadamu, umeona wale madaktari wanaopasua moyo wanaurudisha, alafu mtu anaanza kuishi duniani. Umeona daktari, ili jicho unaliona? Daktari anachukua kiwembe, analipasua jicho, analitengeneza ndani, analishona, analiziba bandage. Baada ya muda fulani unafungua kitambaa kinaona. Hivi unafikiri ni jambo jepesi? Jaribu na wewe. Najaribu kusemesha kwamba Mungu aliteremsha mamlaka huku chini, mamlaka zote. Madaktari wanaangalia, daktari anajua kabisa, akikupima anajua damu imechanganyikana na chakula, haitaki kukaa kwenye chakula. Daktari anakushauri, anakupa dawa, damu inarudi kwenye njia yake, alafu maisha mengine yanaendelea. Huyu mtu haharishi tena damu kwa sababu damu imerudi kwenye mfumo. Huyu mtu ana uwezo gani wa kujua hayo maarifa? Mungu ameshusha mamlaka kule chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kusamehe kwako sio ombi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekupa hiyo mamlaka kubwa, hawezi kaacha kaitumia tumia. Tunafahamu mabomu yale mabomu, fikiria yale mabomu rais wa Tanzania ruhusu wanajeshi wao wanachezea, wakifika tu hapo barabarani wanapiga, wanaliacha, anaondoka. Akifika kwenye nyumba yake anaweza akalichukua ile bomu akaliangalia, akalirusha ndani, na wakachukua akalirusha kwa jirani, maisha yanaendelea. Unafikiri kungekuwa na usalama? Lakini kwa sababu ya sheria ya kiongozi wao wamebanwa. Ndivyo ilivyo hata kwa wana wa Mungu. Mungu anajua maneno yetu ni hatari, kwa hiyo anatulazimisha kusamehe. Hawezi karuhusu hayo maneno tuyarusherushe tu huko mtaani bila sababu. Akipita tu mtu asema amelaaniwa huyo, akienda kwingine amelaaniwa. Maneno yetu ni sheria, Mungu ameyafunga kama lijamu inavyofunga punda, inavyofunga farasi, kwamba kinywa chako mwanangu, kinywa chako kitumike kubariki peke yake, vingine siviruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mfano halisi wa Mungu. Miongoni mwa tabia kuu za Mungu ni kusamehe na kusahau kabisa. Kushindwa kutubu na kusamehe kunaziondoa nguvu za Mungu ndani ya mtu na kumfanya awe kama mateka wa ufalme wa giza. Kushindwa kusamehe na kutubu kunaondoa nguvu za Mungu ndani yako. Ukishindwa kusamehe, nguvu za Mungu zinaondoka. Zikiondoka zinaingia nguvu za shetani. Zikiingia nguvu za shetani, unajua nini kitatokea? Utasikia moyo umetanuka. Unanielewa? Moyo umetanuka. Sababu mojawapo ya moyo kutanuka ni mtu kuwa na msongo wa mawazo. Unaruhusu moyo kusukuma damu isivyo kawaida. Unaruhusu moyo kutunza vitu vingi kwa wakati ambao haitaki kutunza vitu vingi. Tunaenda pamoja. Alikuja dada yangu moja amekonda sana, ameisha sana, akawa anazungumza habari ya mambo fulani. Tukamshauri, mzee anakusumbua, ndio nimejaribu kutengeneza imeshindikana. Akasema ninajaribu, sio kwamba inashindikana, tunaishi vizuri, lakini mume wangu ana tabia fulani fulani hivi. Nikamwambia dada, relax, Usipo relax wewe unakufa, yeye anabaki. Kwa sababu muda wote utakaa na msongo wa mawazo. Nikamwambia relax, ruhusu moyo wako kukaa kwenye ibada. Moyo wako ukae na ibada ya Mungu. Alafu kubaliana na hali ya moyo wako. Amerudi, amenenepa, sio yule. Anasema ulivyozungumza nimekaa vizuri na sina chochote cha kunisumbua tena. Pamoja na kwamba mzee wangu hajabadilika, yuko vile vile, ila tunaishi, nimeamua kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wanadamu, nisikilize mwana wa Mungu. Tanzania hii ina watu milioni 64 na wote wamelenga kukukwaza wewe. Milioni 64. Hata mwafa anayeongea inawezekana amelenga kukukwaza wewe, kwa sababu kuna siku atapita tu mbele yako vibaya, utaumia. Watu milioni 64 wote umewabeba kwenye moyo wako. Kwa nini moyo usitanuke? Unatoka nyumbani, watoto wamekukwaza, mume amekukwaza, unaenda shambani, wamelisha shamba ng'ombe. Unapalilia wewe, unatubembeleza tu mazao, unatubembeleza, hauna hata hela, unarudi tena wadudu wamekula, wamemaliza tote. Wote hao umetunza wadudu moyoni, umetunza mbuzi za watu moyoni, umetunza mume, umetunza watoto moyoni. Huo moyo kwani usitanuke? Mwisho wa siku nawakuta ndo wale watu anapita barabarani anaongeaga mwenyewe. Yaani watu wajinga kweli. Yaani mimi siku nikiwakamata hawa wambuzi hao nawalipisha milioni 100, alafu mimi nitaondoka niwe tajiri. Taratibu na wewe huko. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kwa nini Mungu anataka tusamehe? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, naomba niyasome haraka haraka alafu tupate muda kidogo wa kwenda. Tutatengeneza sana pia tukifika kesho. Jambo la pili, tu wajenzi wa ufalme na nguvu za Mungu duniani. Sisi tu wajenzi wa ufalme na nguvu za Mungu duniani. Kwa hiyo kama sisi ni wajenzi wa ufalme na nguvu za Mungu duniani, Mungu hawezi kukuacha ukae na hicho kinyongo kwa muda mrefu, la sivyo atampa shetani. Ndio maana amesema uwe na hasira, lakini usifanye nini? Usitende dhambi. Na hasira yako isikae mpaka jua linazama, kwa sababu anaelewa hasira ya Mungu ikishuka hapa, ambaye ni wewe, madhara yake ni Sodoma na Gomora kuangamia. Madhara yake ni kule kwa Nuhu watu wote kuondoka na maji. Madhara yake ni makubwa sana. Kwa hiyo Mungu amekupa kipimo cha hasira zako kukaa moyoni. Ni kweli wamekuudhi, lakini Mungu anasema usikae nayo hiyo hasira kutwa. Kwa nini? Kwa sababu utakaa, badala ya kuendelea kujenga ufalme wa Mungu duniani, unaanza kujenga ufalme wa shetani kwa hasira zako. Sisi ni wajenzi wa miliki na nguvu za Mungu duniani. Kwa hiyo kusamehe sio ombi, ni lazima. Ukitaka ukalishe ufalme wa Mungu kwa watoto wako, ukalishe ufalme wa Mungu kwa mume wako, pamoja na kwamba nakutesa. Ukitaka ukalishe ufalme wa Mungu kwenye ardhi yako, kwenye shamba, kwenye kuku, kwenye mbuzi, kubali kuachilia ili ufalme wa Mungu uje ufanye makao kwako. Mungu hakai na watu wenye vinyongo. Mungu hakai na watu ambao hawasamehe. Hakai nao kabisa. Mungu hayuko hivyo, kwa sababu tabia yake ni kusamehe na kusahau. Sasa nakuja nakaa kwenye moyo wa mtu ambaye hataki kusamehe. Kila kikaa kiona tabia zake anataka zibadilishe zifanane na za kwake, hutaki kusamehe. Tusigombane baba, baki. Baki. Ukichoka utakuja. Ndio maana wengi tunarudi kwa Mungu tukiwa tumechoka. Sio hatujachoka kwa sababu ya madeni. Tumechoka kwa sababu tumebeba watu. Yaani watu wana maumivu makubwa kuliko madeni. Na kwa sababu bahati mbaya hawa watu ambao tunashindwa kuachilia, tunaishi nao duniani. Unajua ni heri unatamani ungejenga mbingu yako kule mbinguni, ukaishi kule mwenyewe. Lakini hata ungepanda Mungu akukatie kaeneo kule mbinguni, ungekutana na mapepo kwa sababu yanaishigi huko. Nayo angekuja angekwaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sisi ni wajenzi. Ni wajenzi wa ufalme wa Mungu. Ni wajenzi wa ufalme wa Mungu. Unayeandika naomba andika kitabu cha Mathayo 16:18. Wewe ndiwe Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Mathayo 16:18, lakini pia andika Wakorinto 3:9-10. Wakorinto wa kwanza 3:9-10 ni habari za Petro, za Paulo. Anasema mimi anazungumza habari ya mimi ni mjenzi wa msingi. Habari ya Apolo na Paulo, anasema mimi nimejenga huu msingi na kila mtu anayejenga juu yake angalia ajengavyo, lakini upo msingi ambao haujatengenezwa kwa mikono ya wanadamu. Kwa sisi ndio tunaojenga msingi bora duniani, sio mtu mwingine. Sasa wewe unayejenga tofali, unapanga tofali zile, wewe ni fundi kujenga, alafu unashangaa fundi kujenga amelichukia tofali tu ghafla analitupa po kule.
Sasa umetupa, sasa utajengea nini nyumba? Sisi ni wajenzi wa ufalme. Mungu hawezi kukubali tuendelee kukaa na hizo hasira. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ufalme unaojengwa na mtu aliye nje ya ufalme huo. Hakuna. Mfano, ufalme wa giza hauwezi kujengwa na wana wa Mungu. Kwa hiyo ili ujenge ufalme wa giza lazima ukubali kutosamehe ili umsaidie shetani kujenga ufalme wake. Namba tatu, tu wasimamizi kamili wa vitu vyote vilivyoumbwa na Mungu duniani. Sisi ni wasimamizi wa vitu vyote vilivyoumbwa na Mungu duniani. Tu wasimamizi. Ukisoma kwenye Zaburi anazungumza habari ya ng'ombe na mbuzi, vyote amevitawaza chini ya miguu yetu. Lakini hapa naomba nisome kitabu cha Waibrania, Waibrania 2:6. Kitabu cha Waibrania, Waibrania 2:6. Waibrania 2:6. Tu wasimamizi kamili wa vitu vyote vilivyoumbwa na Mungu duniani. Waibrania 2:6 nasema, mwanadamu ni nini hata umkumbuke? Ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza juu ya kazi zote, juu ya kazi za mikono yako. Umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini yake hakusaza kitu kisichowekwa chini yake. Umeelewa hiyo sentence? Umeweka vitu vyote chini ya nyayo za mwanadamu. Pale mbele anasema hivi, hukusaza kitu ambacho hakiko chini ya mwanadamu. Yaani Mungu hakuacha chochote. Kitu pekee ambacho Mungu alikiacha hakiko chini ya mwanadamu ni miliki, ni enzi ya Mungu peke yake. Kuanzia malaika wote chini ya mwanadamu. Wasomaji wa Biblia, si mnaelewa hilo? Ndio maana malaika anazungumza, malaika ni watendakazi wetu sisi. Sisi hatufanyi kazi ya malaika, malaika wanafanya kazi yetu sisi. Biblia inasema Mungu ameviweka vitu vyote chini yetu, chini ya nyayo yetu, nyayo zetu. Hakusaza hata kimoja. Hivi unaelewa maana ya hakusaza hata kimoja? Hebu vifikirie vitu vyote unavyovijua duniani, vifikirie. Ukishaviona hivyo vitu vyote unavyovijua duniani, Biblia inasema vyote viko chini yako. Sasa fikiria huyo ambaye Mungu amempa kusimamia mali zote hizo duniani, Mungu akute hataki kusamehe. Yaani sikiliza mwana wa Mungu, duniani Mungu amekupa mambo makubwa zaidi ya huyo mama fulani uliyemweka moyoni. Yaani huyo mama fulani ni kitu kidogo sana kwenye utawala wako. Huyo baba fulani ni kitu kidogo sana kwenye moyo wako, kwa sababu Mungu amekupa vitu vikubwa zaidi ya hicho ambacho kinatesa moyo wako usiku na mchana. Achilia, samehe, tafuta ufalme wa Mungu, samehe haya yote, achana nayo. Duniani hatutaacha kukwazana, wana wa Mungu. Tupo kwenye dunia, hatutaacha kukwazana, hawataacha kukukwaza. Kama hauna ulinzi wa Mungu, hawataacha kukuloga. Utagombana na mawifi bure, utagombana na mashemeji bure, utagombana na watu wa ukoo wako bure, utagombana na wazee wako wa kanisa, utagombana na wachungaji wako bure. Hawataacha kukuloga. Njia pekee, kaa kwenye neema ya Mungu basi. Unaingia, kwani hujaona saizi? Unaingia kanisani kuna wachawi, unaenda uraiani kuna wachawi, unaenda kwenye vikoba kuna wachawi, unaenda kwenye ukoo kuna wachawi. Mbaya zaidi, mpaka familia yako kuna wachawi. Utakimbilia uende wapi? Wote hao utawabeba moyoni. Utaenda kwa wazee wa kanisa ambao ndio tunawategemea, wamo wachawi. Utaenda kwa manabii na mitume, nao siku hizi wachawi wamo. Utakimbilia wapi? Ruhusu ufalme wa Mungu kukalie. Haya mengine yaache, mwana wa Mungu. Nimesema Tanzania ina watu milioni 68, dunia ina watu bilioni 8. Wanaomjua Mungu ni bilioni 2 tu. Bilioni 6 wote ni wachawi, wanakutazama wewe wakule nyama yako. Utawabeba? Utaweza? Ndio maana fikiria, waombaji kila wakati tunaomba, kwa sababu najua vita yetu ni kubwa. Ile ukitulia, na bahati mbaya, angalia Mungu alivyo na warehemu. Bahati mbaya, hadi kwenye maombi wachawi wameingia. Mungu kawaacha. Kwenye kwaya nako wameingia. Usipokaa sawa, hadi kuongoza ibada wachawi wanaongoza ibada. Sasa fikiria unakwazika, kwa hiyo wache ibada, wakae nyumbani, kwa sababu kule kwetu kule kuna wazee waliacha kusali. Eti mimi nikienda kuna mama fulani tumekosana naye, nikimuona tu ibadani sina amani na ibada, akaamua kukaa nyumbani. Hasara yako hasara ya huyu anayekaa huko. Mwenzie atatengeneza, ataokoka kanisani, wewe umekaa nyumbani. Sisi pamoja na ujenzi, vitu vyote Viko chini yetu. Yaani hata hao wachawi unawaona chini yetu. Ndio maana hatutaki kuwalani ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Ya nne, tumewekewa mamlaka ya kuumba na kulani ndani yetu. Tumewekewa mamlaka ya kuumba na kulani ndani yetu. Ndio maana watu wengi wanasema hivi, usitamke ukasema mtoto, wewe mtoto, wewe mbwa, atakuwa mbwa kweli. Kasoro tu kusema hu hu hu, hata kweli, lakini tabia zake zitakuwa za mbwa kweli. Na bahati mbaya atakayehangaika na huyo mbwa ni mama mbwa na baba mbwa. Tunaelewa? Mbwa ataenda huko jiona kazurura, wewe aking'ata watu wanakuja kwa baba, we mbwa wako amekung'ata. Sasa vinywa vyetu vimewekewa mamlaka ya kuumba, vimewekewa mamlaka ya kulani. Hivi kwa nini si unaumba? Eti watumishi wa Mungu, umewabeba hao maadui wengi moyoni. Unaoneje huo muda badala ya kulia kwa ajili ya maadui ukae tuanze kusema ninaibariki Sumbawanga, ninambariki na mama fulani aimbe kwaya vizuri, ninambariki na yule kijana akahubiri vizuri, ninabariki na mashamba yake. Hivi unajua Mungu hamwachi mtu anayebariki wenzake. Kwa nini wewe umebeba tu vinyongo? Angalia kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali 12:14. Mithali 12:14, alafu ujitathmini wewe mwenyewe. Biblia mpya nazo zina kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mithali, yes, nimepata Mithali 12 na ule mstari wa 14 anasema hivi: mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake na atarudishiwa matendo ya mikono yake. Alafu inue huku nitazame. Mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa na atarudishiwa matendo ya mikono. Wewe umelaniwa. Niangalie huko. Umesimama mama fulani, baba fulani anasema wewe umelaniwa. Biblia inasema atakula matendo ya mikono. Usisahau hiyo. Namba mbili anasema mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake. Toka asubuhi mpaka jioni unamlaumu mama fulani. Utakachoshiba wewe ni hayo maneno yenye laana. Kwa hiyo laana badala ya kwenda kwa mtu fulani inarudi kwako, kwa sababu Biblia inatuelekeza atashiba mema ya kinywa chake, atakula matunda ya mikono. Kwa hiyo acha kunyoshea watu vidole hata kama wamekukwaza. Ni sijui kama uliiona hii tafsiri. Sijui kama uliiona au ulikuwa unaiona kwenye baraka, kwenye baraka kwamba jamani sio tunatamka hivi, kwenye laana hujawahi iona. Ukiona mtu amekaa toka asubuhi mpaka jioni anasema, yaani wale Mungu anawaona, acha walaaniwe. Hayo anayoongea ndio yanageuka kuwa yake. Mungu hawezi kuruhusu hizi laana ziende kwa watoto wake kienyeji yenyeji tu. Hawezi kuruhusu, hawezi. Kwa huruma alizonazo, hawezi. Kwa hiyo hata tungekesha usiku na mchana tunalani, tunalani. Unaelewa kwa nini nani yule ni Balaam, ni Baraki aliyekuwa anaenda kuwalani wana wa Israeli? Biblia inasema Mungu akamwambia, nitakachoweka kwenye kinywa chako ndio kazungumze. Maana yake maneno ya kinywa chake yalikuwa na mamlaka kubwa, na Mungu aliona taifa la Israeli haliwezi kulaniwa, lile limeumbiwa kwa ajili ya baraka. Fikiria mtu unayemlani kwenye maisha yako yote ameumbiwa baraka.
Zaburi ya 100
Zaburi ya 109. Ngoja nisome nayo labda mtaielewa vizuri.
mstari wa 16.
Zaburi 109 na ule mstari wa 19 16 17.
17. 17.
Biblia inasema hivi, naye alipenda kulani nako kukampata. Asante. Naomba nirudie tena. Naye alipenda kulani nako kukampata, hakupendezwa na kubariki kukawa mbali naye. Naye alipenda kulani nako kukampata, hakupendezwa na kubariki kukawa mbali naye. Baraka za Bwana zikawa mbali naye. Alikuwa kila muda analani, laana zikampata yeye. Kwa nini? Kwa sababu vitu vyote tu wajenzi wa ufalme wa Mungu, vitu vyote viko chini ya miguu yetu. Tumeumbwa kwa mfano na nguvu za Mungu halisi. Alipenda kulani, laana zikamrudia. Hii haijalishi ameokoka hajaokoka. Tena ukiokoka umejipalia mawe mara mbili, kwa sababu unachofanya unajua. Bora yule asiyeokoka atasema Mungu mimi sikujua.
Samehe, achilia. Tunaenda pamoja? Najua jinsi ilivyo ngumu kuachilia, lakini kwa hiki kitu tunachojifunza hapa, wewe samehe, achilia.